Hii ni Yanga TV, kipindi kinachokuletea matukio mbalimbali ya klabu ya Yanga na wadau wake. Wiki hii tutaangazia matukio mbalimbali ya Yanga Sports Club, kubwa zaidi likiwa ni kuelekea mchezo dhidi ya Azam FC maarufu kama Dar es Salaam Derby utakaopigwa katika dimba la Benjamin Mkapa Oktoba 23. Kocha wa wananchi Le Professor Miguel Gamondi ameeleza namna anavyoutazama mchezo huo. Pia utafahamu alichozungumza meneja wa timu Walter Harrison, mchezaji pamoja na mitazamo ya mashabiki kuelekea kwenye mchezo huo. Vile vile tutaangazia namna timu za vijana za Yanga chini ya miaka 17 na chini ya miaka 20 wanavyojiandaa na mashindano mbalimbali ya TFF. Hii ni Yanga TV, karibu sana. Kuelekea mchezo wa Dar es Salaam Derby kati ya Yanga dhidi ya Azam FC utakaochezwa katika dimba la Benjamin Mkapa Oktoba 23, makamu wa rais wa Yanga Arafat Haji amesema anaamini timu yake itaibuka na ushindi dhidi ya wanalambalamba Azam FC.
Pamoja na kwamba tulishakutana na Azam mwanzoni mwa msimu huu katika ufunguzi wa maandalizi ya ligi yetu pale Tanga katika mashindano ya kombe la ngao ya hisani ya jamii. Azam ni timu nzuri, timu ambayo imesajili vizuri msimu huu na wamejidhatiti, wamejipanga kuhakikisha wanakwenda kumaliza msimu huu vizuri. Kwa hiyo ni timu ambayo inaleta ushindani na ni miongoni mwa title contenders katika msimu wetu huu. Kwa hiyo sisi pamoja na kwamba tulipata matokeo tulipocheza na Azam Tanga, haitufanyi tubweteke kwamba tukiamini Azam ni timu nyepesi ama tunaweza kuwafunga. Tumeendelea na maandalizi yetu vizuri kama tunavyojiandaa kawaida yetu, na tunauchukulia mchezo huu kwa ukubwa wake. Wananchi wajitokeze kwa wingi tarehe 23 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa kuiunga mkono timu yao, kuweka nguvu na wao kuwa sehemu ya mchezaji wa 12 kama kawaida yao. Sisi viongozi tunajipanga na tunahakikisha wachezaji wetu wako katika utayari kwa kushirikiana na benchi la ufundi ili tuweze kupata matokeo ambayo yatatusogeza zaidi katika malengo yetu ambayo tumejipangia msimu huu.
Makamu wa rais wa klabu ya Yanga ameonyesha kufurahishwa na mabadiliko ya ratiba kuhusu uwanja utakaotumika kwa mchezo huo wa dabi, ambapo awali ilikuwa uchezwe Azam Complex Chamazi kabla ya kubadilishwa na sasa utachezwa katika dimba la Benjamin Mkapa.
Uwanja wa Azam Complex ni uwanja ambao umekuwa na bahati sana kwetu, umekuwa uwanja mzuri na ni zaidi ya uwanja wetu wa nyumbani. Tulikuwa hatuna wasiwasi kucheza mchezo huu katika kiwanja cha Azam Complex, lakini kwa kutambua hamu ya mashabiki wetu, kutambua idadi kubwa ya mashabiki wetu ambao wamekuwa wakikosa kuzihudhuria mechi zetu kutokana na kwanza umbali wa ulipo uwanja wa Chamazi, udogo wa uwanja wa Chamazi katika kuchukua mashabiki wengi, wamekuwa wakikosa kuiona timu yao uwanjani, na hivyo kwetu sisi taarifa ya kwamba mchezo huu sasa unapelekwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa ni taarifa nzuri sana, na tunaamini wapenzi, mashabiki na wanachama wa Yanga African Sports Club wameipokea kwa furaha sana, na wao kwa wingi wao watahakikisha siku hiyo wanafika katika uwanja wa Benjamin Mkapa ili kuishabikia na kuishangilia timu yao ikitafuta alama tatu dhidi ya Azam Football Club.
Hapa ni Avic Town Kigamboni, mahali ilipo kambi ya kikosi cha Yanga, na hapa kikosi cha Yanga kinaendelea na mazoezi ya nguvu kujiwinda na mchezo wa dabi ya Dar es Salaam dhidi ya Azam FC. Kocha Miguel Gamondi anaamini vijana wake watavuna alama tatu dhidi ya wanalambalamba Azam FC, lakini anakiri mchezo hautakuwa mwepesi.
I think here is not no easy games in the league because especially again Yanga, I think every team is motivated. Even some teams with the, we can say a little bit inferior, they are so motivated to play against Yanga, and it's not easy. It's not the case of Azam. Azam is a very good team, it's a big team, and The game we play in Tanga was very tough game. We sort this game in the second half. We played very well, but I expected will be very, very tough and close game.
Huyu ni meneja wa timu ya Yanga Walter Harrison akikumbushia ushindi wa wananchi dhidi ya Azam FC walioupata kwenye mchezo wa ngao ya jamii, huku akiwataka wachezaji kutobweteka na historia ya matokeo chanya dhidi ya klabu hiyo.
Yes, this season tayari tumeshapata nafasi ya kucheza na Azam kwenye mchezo wa Ngao Hisani pale Tanga, kushinda kwa magoli 2-0. Lakini mchezo ambao tunaenda kucheza wa ligi ni mchezo mwingine tofauti kabisa ambao hauna chochote cha kufanya na mchezo wa kwanza ambao tulicheza pale Tanga. So tunajiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunaenda kupata matokeo. Tayari Azam wameshaweza kuonyesha ubora wao kwenye michezo mitano ya ligi ambayo wamecheza so far, kushinda michezo minne, kutoa sare mchezo mmoja. That's a good results kwao ambayo inadhihirisha quality ambayo wako nayo kwenye kikosi. So tunajua tunaenda kucheza na timu ambayo ni nzuri, ni imara, na sisi tunaamini tuko vizuri pia na imara zaidi kuhakikisha kwamba tunapata points zote tatu.
Mazoezi yamekolea hapa Avic Town, kila mchezaji akiwa na ari ya kuibuka na ushindi kwenye mchezo ujao, huku meneja wa timu akiwahakikishia mashabiki wa Yanga kwamba wachezaji wote wapo fiti kuelekea mchezo huo.
Hatutakuwa na mchezaji yote ambaye ataweza kukosa mazoezi. I mean kuweza kukosa mchezo huo. Kwa hiyo tunaamini tutakuwa kwenye wakati mzuri wa kuweza kuhakikisha kwamba tunakuwa na full squad ambayo inaweza kwenda kufanya kile ambacho tumekidhamiria.
Nao mastaa wa klabu ya Yanga Zawadi Mawia na Jonas Mkude wameeleza mitazamo yao kuelekea mchezo dhidi ya Azam FC, huku akiahidi ushindi kwa wanajangwani.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu. Maandalizi yako vizuri, naamini mwalimu anatuandaa vizuri na kila mmoja nahisi ana morali nzuri, na kikubwa zaidi watu walipata mapumziko. Kwa hiyo kila mtu ana nguvu na anatamani kwenda kupambana katika mchezo huo. Unajua sio mchezo rahisi, ni mchezo mgumu, lakini naamini kila mchezaji huwaga anapenda sana kucheza mechi kama hizi. Kwa hiyo morali iko juu na mwalimu anatuandaa vizuri kimwili, kisaikolojia. Naamini tutapambana na tutapata matokeo. Mchezo hautakuwa mwepesi. Kama ambavyo naona katika historia, tukikutana nao of course tunapata sana matokeo. Kwa hiyo haitakuwa mechi rahisi, na mimi na wao wanataka kujiuliza kwa nini tuliwafunga kwenye mechi ya Ngao ya Jamii, lakini pia katika mechi ambazo zilishawahi kupita. Kwa hiyo haitakuwa mechi rahisi, itakuwa ni mechi ngumu, lakini kama ambavyo nimesema tunalifahamu hilo wachezaji na mwalimu analifahamu hilo, ndio maana anatuandaa vizuri, na sisi kama wachezaji morali yetu iko juu, naamini tutapambana ili kuweza kupata matokeo.
Cha kwanza kabisa tuseme kwamba tuombe Mwenyezi Mungu atuweze kutuamsha salama, kwa sababu maandalizi yako vizuri mpaka sasa hivi. Tunaendelea na maandalizi kutokana na wachezaji hawajakamilika, wengine waliokuwa kwenye timu ya taifa nadhani wamesharudi tayari. Tunafuata programu ya mwalimu kwa kile ambacho anakihitaji kuweza kufanyika ili tuweze kupata ushindi katika mechi hiyo inayokuja mbele yetu. Kwa uzoefu wa Azam hawezi kusema mchezo ni mwepesi. Mchezo utakuwa ni mgumu, lakini sisi tumejiandaa kuweza kufanya vizuri katika mchezo huo unaokuja mbele yetu. Kutokana na mazingira ya ligi, kila mtu ndani anafahamu. Azam si timu ndogo, ni timu kubwa ambayo Yanga pia ni timu kubwa, lakini mwisho wa siku mwalimu anajua ni nini ambacho anaenda kukifanya ili kuweza kupata matokeo katika mechi hiyo inayokuja mbele yetu. Mwisho wa siku support yao inahitajika. Nadhani support ni kitu muhimu sana. Nadhani bila wao pia sisi hatuwezi kutimia. Sisi tunaenda kufanya kazi, lakini wao ni watu 12 ambao wanaweza kutupa moyo sisi kuweza kufanya vizuri. Kuna moyo mkubwa sana kwetu, nadhani wanashiriki katika kila eneo tunaloenda kulifanya sisi mbele yetu, ambapo tuna mechi inayokuja mbele yetu, wao wamekuwa kutusupport sana. Kwa support yao ni muhimu kama wanavyofanya hapo awali, waendelee kutusupport. Mwisho wa siku mwalimu ndo anayetoa maamuzi. Siwezi kusema nini ambacho kinakuja mbele yetu. Tunafanya mazoezi kila siku, mwalimu kila mtu anamuona. Na nadhani mwalimu mwenyewe anajua nani atakayeweza kumsaidia katika hiyo mechi yote atakapata nafasi, kutokana na wachezaji tumesajiliwa tuko wengi.
Meneja wa timu Walter Harrison na kocha mkuu Miguel Gamondi wametoa tathmini yao kwa michezo mitano ya kwanza katika ligi kuu ya NBC.
Kiujumla kwanza kabisa tunamshukuru Mungu, tumekuwa na wakati mzuri wakati wa takriban michezo mitano ya kwanza ambayo tumeweza kucheza na kuweza kupata ushindi kwenye michezo minne na kupoteza mchezo mmoja away dhidi ya Hefu. Kwa hiyo kwetu tunaridhika na kile ambacho kinaendelea kwenye timu. Ingawa hatujapata matokeo 100%, lakini ni sehemu ya mchezo na tunaamini kutokana na urefu wa ligi, hii sio sprint ya mita 100, ni marathon ya Kilomita nyingi sana ambazo bado tuna safari ndefu ya kwenda kufikia mwisho. Kwa hiyo tunaamini tutaweza ku catch up huko mbele na kuweza kuhakikisha kwamba tunakaa kwenye mstari sahihi na mwisho wa siku kuweza kutetea taji letu. Kwa hiyo so far so good kwetu. Tunajiandaa na michezo inayofuata na tunaamini kwa quality ambayo tuko nayo kwenye kikosi, technical bench quality yetu, tuna uwezo wa kuweza kuregain kile ambacho tumekipoteza na mwisho wa siku kwenda kutimiza malengo.
Always we need room to improve, always. But we didn't well this first league game. Even we lost one game, was I consider was part of the game. But we didn't well. We improved. 2-3 games. I wasn't so happy like the first game because we need more efficacy in the last 25 meters. But last game we did it very well, and hopefully we continue like that because we have three games. It's not only Azam, and after we have Singida, and after we have the derby, and space the 2 weeks, I think the most three important games in the league for Yanga.
Karibu tena, tuendelee na Yanga TV na sasa tuangazie taarifa inayohusu mashabiki wa klabu ya Yanga. Wameeleza hisia zao kuelekea mchezo huo muhimu, huku wakitamba wana kikosi bora kinachoweza kuvuna alama tatu mbele ya Azam FC.
Game unavyoiona itakuwa iko vizuri kwa sababu tumejiandaa. Azam tuna historia nao, ni watu ambao tunawajua vizuri sana kwamba hajawahi kuchomoka kwetu, na kama ilishawahi kutokaga makosa ya nyuma huko, labda akatoka kwenye mitego yetu, basi itokea hata kimakosa, lakini na hakika kwamba siku ya tarehe 22 ya mwezi huu wa 10, siku ya Jumamosi, Azam atakandika vizuri sana. Atakandika kwa sababu anatujua vizuri sana. Tulikutana naye mara ya mwisho ndani ya uwanja wa Mkwakwani pale Tanga, na kazi aliiona. Na kwa namna kikosi changu kilivyo cha mwananchi, sina wasiwasi nacho kwa sababu kuanzia safu zote, kuanzia ile defense yake, midfield yake, striker zake zilivyokaa, uwezo wao ulionao kwa kila mtu mmoja mmoja, lakini pia na mfumo wa kocha wangu Bwana Gamondi bwana, na uhakika kwamba hiyo siku Azam anakufa tena mapema sana.
Tunajiamini. Unaona, kwa siku ya Jumapili wanachama wa Yanga Afrika msiwe na wasiwasi. Timu yetu ipo kwenye ubora, hatuna wasiwasi wa kuzidi. Tukifika pale ni kichapo tu. Azam wenyewe wanatujua. Kila tunapokutana nao kazi tunayo. Iwe uwanjani kwao Azam, iwe popote tunapokutana nao ni kipigo tu. Kwa hiyo hatuna wasiwasi. Kwa hiyo kila tunapokutana nao wao wanataka kubali uteja. Kila tunapokutana nao na wao wanakuja ili mradi watufunge Yanga. Kiwa wanashindwa. Kwa hiyo wajiandae kisaikolojia. Sisi ni kipigo tu. Wao wajiandae vizuri, wajiandae vibaya, sisi tunapokutana nao ni kipigo. Kwa hilo hatuna shaka.
Yanga kweli naona saa hii nikiangalia Yanga naona kweli kama iko vizuri, sio kama zamani. Saa hii ndo naona kama Yanga kweli magoli haiwezi kukosa magoli 5.
Azam anakufa. Unaona, sababu Yanga ana kikosi kikubwa, ana kikosi kipana. Ukiangalia kikosi chao kile, Azam hawezi kumiliki mikiki kama ile. Unaona, labda ungane Azam ungane timu zingine zingine labda ziwe kama 7 8 hivi kidogo, at least kidogo tata.
Nashangaa ndugu zangu hawa wanaongea kinyonge, si Azam watoto wetu tunamshika hivi tunampiga tu hivi. Kama leo kuna wachezaji hapa, sisi timu kwa sasa hivi kama Gamondi alivyoitengeneza timu tofauti na ile ya Nabi. Timu ya Gamondi Yanga Africans wananchi iko vizuri. Ukimcheki yao Kwasi, alafu muangalie Zuzu Pacome, alafu muangalie mtoto mle anaitwa Clement Mzize, mashine hiyo. Kijana tunamtengeneza yule. Au Azam sisi watoto wetu kuchukulia Feitoto sisi hatuhangaiki kusema tuwaze kwamba Feitoto mmoja atasumbua. Kuna babu pale anaitwa Dokta wa mpira Aucho, anazima pale kila kitu yote anavizima. Alafu kuna Bakari Nondo wa Mnyeto. Sisi Azam tutawafunga. Maana tuna hasira na EF. EF wametuzalilisha. Lakini hawa Azam sasa tunachotaka kuwafanya, wengine watakuja watajua kabisa kwamba Yanga sasa hivi wamekasirika au Gamondi kakasirika na kina Zuzu Pacome pale katikati. Tunawapiga Azam tatu kama wamesimama. Tunachowafanya tu Azam ni tunatuma salamu kwao, maana tunasikia kuna watu wanaitwa makorokoro sijui mikia. Au sisi tutawafanya kitu mbaya tarehe 5. Unaelewa? Japokuwa wenzangu wanaongea wajiamini sijui nini. Mimi mwananchi najiamini na timu yangu iko vizuri. Kwanza nimeingia kwa makundi kwa bila wasiwasi. Nimempiga mtu kwao, nimempiga mtu nyumbani. Wao wameingia kwa goli la ndondokera. Piga nikupige ho mara tumeona Olumba wakajifunga. Wao sema timu yetu nzuri, timu Timu yao wao wanasema kwa wao nzuri, lakini sisi tunaona kwa timu yetu sisi kama wananchi Yanga, timu yetu ni nzuri. Sina wasiwasi na Gamondi, sina wasiwasi na Zuzu Pacome yao Kwasi, Bakari Nondo Mwamnyeto ya Ucho. Hiyo ndio timu ya Yanga. Ukizungumzia Yanga ndio hao, afu kuna kiungo Punda wanamsahau. Watu wanamzungumza. Mdasiri haya sio mechi ya Azam inabidi acheze kwa sababu kuna kina Sosopita vijana wazee wa nguvu. Kwa Mdasiri yupo kila mahala, yule ndio anatakiwa acheze kwa sababu yule ndio anazima. Akikosekana yule utakuta Aucho anapata kadi ya njano. Yule kwa sababu yule ndo anafanya kazi ngumu, japokuwa watu hawajui kama yule anaupiga mwingi. Yule ndo anaupiga mwingi kama wajui watu wa Yanga. Yule Mdasiri Mzanzibari yule anaupiga mwingi na anakanyaga kila mahali, utafikiri anatumia kompyuta. Yule ndo kiungo punda wa Yanga kama walikuwa wajui.
Sisi saa zote tuko tayari kwenye mapambano. Kwa hiyo ukija ukizingatia, tunajivunia tuna kikosi kipana, tuna timu kubwa, tuna technical bench nzuri, na hata nyewe wenyewe pia waandishi mnaweza mkawa mashahidi, timu ina hari, yani hamasa ni kubwa ambayo ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Kwa hiyo itoshe kusema kama kila mchezo unapewa uzito wake na kila mchezo maandalizi na lazima yawepo, na unaona tumekuwa na setback, tunasema ni changamoto ile tulioipata kwa EF, lakini tunajifunza, manake mpira wa miguu una matokeo matatu. Kwa hiyo kuna kushinda, kuna suluhu na kuna kufungwa. Kwa hiyo sisi ukipata matokeo ambayo sio yale unaotarajia, mara nyingi ukiwa hasa ni mtu ambaye unataka mafanikio, lazima utumie ni kama ni sehemu ya kujifunza. Wazungu wanasema ni learning curve. Kwa hiyo ya EF tumejifunza. Kwa hiyo tutegemee mechi ya Azam, naamini itakuwa ni mechi nzuri, mechi bora, kwa sababu kama unavyojua kutokana na kikosi chetu kipana na uwezo wetu sisi kama Yanga lazima tuje na hasira, na mwalimu na uhakika na benchi lake lote la ufundi wameyaona na yamefanyiwa kazi. Kwa hiyo tutegemee ushindi tu. Kwa kuambia goli ngapi siwezi, lakini ushindi upo mzuri tu mnono.
Katika mchezo wa mwisho wa ligi kuu baina ya timu hizi uliopigwa Desemba 25 mwaka 2022 katika dimba la Benjamin Mkapa, kikosi cha wananchi Yanga kiliibuka na ushindi wa mabao 3-2 dhidi ya Azam FC. Mabao ya Yanga yaliwekwa kimiani na aliyekuwa mshambuliaji kiongozi wa timu hiyo Fiston Mayele, Aziz Ki akipachika bao la pili pamoja na Farid Musa Malik aliyogongelea msumari wa mwisho, na hivi ndivyo mambo yalivyokuwa.
Kenneth Mugambi kapotea kwa sasa kwa Bernard Morrison. Stefan Mayele! Mnaongea sana, mnaongea hivi sana, mnaongea. Fiston Kalala, Fiston Kalala, 1-1, 1-1. Jukwaa kuu wamesimama Fiston Kalala Mayele hakutetema, bila shaka alikuwa anapeleka ujumbe kwa wale wenye kuongea sana. Fiston Mayele, tazama, umiliki ulikuwa ni Azam Football Club, wakapoteza kwa Stefan Aziz Ki, akaiburuza kwa Bernard Morrison, akamwangalia tu Ali Hamad amekaa wapi. Fiston Kalala Mayele anauweka mpira ule ndani ya kamba. Khalid Aucho, Mayele tena kwa Stefan Ki Azizi, Aziz Ki Aberi Gala, Stefan Aziz Ali Hamada haelewi. Mushkila fil maidan, mushkila fil maidan. Kali Mangongo Ngala kama amedua hivi, wananchi wanakuja. Pasi hiyo Stefan Aziz akamwangalia amekaa wapi Ali Hamada, akaipeleka kule pembeni kabisa na kuandika bao la pili. Wananchi wakiwa wanatangulia, walikuwa nyuma, sasa wanarudi tena. Kuta wachezaji wanne kwa Azam. Stefan, nafasi ya Faridi Musa Bariki, Ni mwarobaini mchungu, wana Yanga wakiwa wanaonekana kuwa na tabasamu hivi sasa. Tazama Stephane Aziz Ki alishindwa kucheza yalawei.
Vikosi vya Yanga chini ya miaka 17 na chini ya miaka 20 vimeendelea na mazoezi makali kujiandaa na mashindano mbalimbali ya TFF ikiwemo ligi ya vijana chini ya miaka 20.
Kwanza kimalengo sisi tuna malengo ya kufanya vizuri na kuleta ubingwa kwa klabu ya Yanga kupitia vijana, lakini pia hilo sio lengo hasa kuu la mpira wa vijana. Lengo kuu kama sisi tumekuja ni kusababisha watoto wawe wanacheza mpira, vijana wawe wanaandaliwa ili baadaye kuwe na vijana ambao wanatoka chini kuja juu na kufika juu sio tu kwa ajili ya Yanga tu kama Yanga kubwa, lakini pia kwa ajili ya kufanya biashara ya mpira. Program zinaendelea kama unavyoona hapa, kuna vikosi viwili vinafanya mazoezi, lakini tumegawanyika na tumegawanya muda kwa sababu tunajiandaa na mchezo unaokuja Jumamosi. Kwa hiyo tumeona kwamba haina ulazima ya kuwaacha vijana wa miaka 17 wawe nyumbani, tunaona wawepo hapa ili tutakapokuwa tunamaliza kufanya program na under 20 tunabaki kwa ajili ya kufanya program na under 17. Kwa hiyo ndio maana unaona wako hapa na hizo program zote zinatiririka kutoka juu tukiwa na Mwalimu Vincent. Program zilikuwepo na zitaendelea, hatuwezi kuzisimamisha, na kwa sababu sisi tumekuja kama benchi jipya, haina maana kwamba tuvunje yale yote yaliyokuwa yamefanywa na benchi lililopita. Bado kuna vitu vizuri ambavyo vimefanyika kwa benchi lililopita ambavyo tunaweza tukaendelea navyo. Panapotakiwa kubadilisha tunaweza tukabadilisha, lakini pale tutakapopaona ni pazuri panastahili kubaki, tutabaki napo ili tuendeleze, kwa sababu lengo ni kuendeleza vijana. Lengo ni kutafuta vijana ambao watakuja kuwa ni zao la zile under 20 au under 17 nyingi hazileti mazao. Kwa hiyo sasa sisi tunaona kwamba tuna nafasi ya kuweza kutengeneza mazao ambayo yatakuja kufanya biashara nzuri ya mpira.
Hizi ni shangwe za kuhitimu masomo ya kidato cha 4. Katika shughuli hii yupo makamu wa rais wa klabu ya Yanga Arafat Haji, ambaye ndiye mgeni rasmi kwenye mahafali ya kidato cha 4 katika shule ya sekondari Jitegemee iliyopo Temeke jijini Dar es Salaam. Katika hotuba yake, Arafat amewataka vijana kuchangamkia fursa zilizopo kwenye tasnia ya michezo, kwani kwa sasa michezo ni ajira.
Na sasa hivi nadhani mmeona mpira umehamia Saudi Arabia na mumeona viwango ambavyo wanalipa, lakini wape taarifa tukuonyesha kwamba Saudi Arabia na wameanza kutuona Tanzania. Sisi Young Africans tuna mchezaji wetu wa kike tena, ili kuwapa hamasa watoto wa kike kwamba na nyinyi pia michezo ni sehemu ya maisha yenu. Anaitwa Clara Luvanga. Tulimpeleka kwa mkopo nchi moja ya Ulaya, lakini hakucheza hata mwezi mmoja. Klabu ya Al Nassr ambayo ndio Cristiano Ronaldo anachezea imemuona na imemnunua tena kwa fedha nyingi sana. Sisi kama Young Africans tutapata pesa katika mgao huo, lakini maisha ya binti huyu tayari yameshabadilika kwa sababu ya mpira.
Naam, hii ndio Yanga, timu ya wananchi. Mwekezaji ni mwananchi mwenyewe. Kwaheri kwa sasa, tukutane kwenye makala ijayo ya Yanga TV.